Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tunalipata katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Paulo akiwa gerezani anaendelea kujipatia jina na kuliimarisha jina hilo kwamba yeye ni mfungwa wa Kristo. Na katika ile waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura 4 aya ya 1 mpaka 6 anajitangazia, anasema kama mimi niliye mfungwa wa Kristo katika Bwana ninawasihi. Kwa hiyo anatumia muda huu kuweza kulisihi kanisa, kuweza kuwasihi wale watu wa Mwenyezi Mungu walikuwa huko nje, mfungwa wa Kristo. Anasema kwamba katika maisha ambayo kila mtu amechagua wito wake, wito wa ndoa, wito wa upadri, wito wa utawa, wito ambao ni mtakatifu, anasema kila mmoja aende katika mwendo ule vile anavyostahili wito wake. Na katika kila wito ambao mwanadamu ameitiwa katika nyakati hizi, anawasihi kwamba kwenye wito huo tembea katika hali ya unyenyekevu, katika hali ya unyenyekevu wote. Usijione kwamba umefika katika huo wito ukajiona kwamba wewe umefika juu. Umefikia katika wito huo, ni Mungu amekupandisha, ni Mungu amekuweka tu katika nafasi kama hiyo. Sio kwamba wale ambao hawajapata huo wito kwamba wao walikuwa ni wadhambi sana, ni wachafu sana. Hapana. Yamkini wengine walikuwa ni wazuri zaidi, lakini Bwana kwa huruma yake amekupandisha hapo juu. Kwa hiyo katika hali hiyo, tembea katika mwendo wa unyenyekevu wote katika swala zima la huo wito. Usije ukauchezea huo wito ambao umepewa na Mwenyezi Mungu. Kuna watu wengi wanalia usiku na mchana, wanatamani wafunge ndoa, wamekosa hiyo nafasi. Lakini wewe unakosa unyenyekevu katika swala zima la wito wako wa ndoa, unaichezea ndoa yako. Kumbuka, huo ni wito, ni zawadi ya Mwenyezi Mungu aliyokupatia. Tembea katika hali ya unyenyekevu wote. Na baadaye anaongeza kipengele kingine, amesema tembea katika hali ya upole. Na katika hali ya upole anaongeza jambo jingine kubwa zaidi, anasema kwamba katika swala zima la huo wito ambao Mwenyezi Mungu amewaitia, muwe na uvumilivu. Uweze kuwa na uwezo kuweza kumvumilia mwenzako. Mara nyingi sana katika wito ambao tuko nao, nakosa nguvu ya kuweza kumvumilia mwenzangu. Uvumilivu pia ni karama, uvumilivu pia ni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu anatupatia. Je, utaulizwa siku moja utakaposimama mbele za Mwenyezi Mungu, uliweza kumvumilia huyo? Yesu mwenyewe aliweza kumvumilia Yuda Iskarioti ambaye alikuja kumuua, alikuja kumuuza. Alimvumilia kwa muda wa miaka 3, hakuweza kumuumbua. Wewe mvumilie mwenzako, kwa sababu huu ndio msalaba wako. Siku moja utakapofika mbinguni, huo msalaba utakuwa ni daraja la kuweza kukuvusha kwenda mbinguni. Atasema, vyema, ulikuwa mvumilivu kwa huyu mtu, sasa utakuwa mvumilivu katika swala zima la mambo ambayo ni makubwa zaidi huko mbinguni. Kubwa zaidi katika wito, Paulo anatufundisha, amesema tuchukuliane katika swala zima la mizigo yetu kwa upendo. Tuchukuliane mizigo yetu. Mchukulie mwenzako kwa upendo, usimchukulie mwenzako kwa hasira, kwa kisasi. Tuchukuliane kwa upendo na tujitahidi sana kuhifadhi umoja wa roho katika swala zima la kifungo cha amani. Ukimwona mwenzako katika swala zima la maanguko yake, katika wito wake, usije ukamtangaza ukasema kwamba nilijua tu ataanguka, nilijua tu atafanya hivyo. Hujachukuliana na mwenzako kwa upendo na umoja, ukahifadhi kifungo. Umeniona nimeanguka katika swala zima la dhambi, Mungu amekupatia jicho la kuweza kunifanya unione nimeanguka katika wito huu, basi piga magoti, niombee, uje uniambie pole kwa maanguko kama hayo, uniimarishe, unishike mkono. Nitakuwa na nguvu kubwa sana ya kusonga mbele kuliko ukaanza kunifunulia mambo ya ajabu, kutangaza huko na huko. Umeshindwa kuweza kuhifadhi umoja wa upendo ambao Paulo anazungumza katika swala zima la kanisa la Waefeso. Basi katika kanisa, katika wito huu, katika swala zima la wito huu ambao Mwenyezi Mungu ametuitia, tutambue kabisa kwamba nini? Mwenzako ni mwili mmoja na roho mmoja, kama tulivyoitiwa katika tumaini moja la wito wenu, ambaye huyu Bwana ni mmoja, ambaye ametuita katika ubatizo ni mmoja, na Mungu ambaye ni mmoja, na Baba yetu ambaye yeye siku moja Anayekaa ndani mwetu atatupokea huko mbinguni. Tupendane, tuchukuliane, tuvumiliane katika swala zima la wito huu, na siku moja tukutane huko mbinguni. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.